Ebana, moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutrend this time around katika mitandao ya kijamii ni yale maisha ambayo anaishi mtu mzima Harmonize kule nchini Marekani. Last time nilikusogeza na story ambayo inahusiana na Harmonize kuweza kuwekeza pesa nyingi kununua chain na vitu kaa hizo, kununua pete na nini, lakini this time around mtu mzima Harmonize amenunua pia gari ambalo amekuwa akitembelea kwenye ile miji ambayo anaenda kufanya show na akaliwekea plate number ambazo zinafahamika kama Harmonize. Lakini si tu hilo, kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamelipwa pesa nyingi kutokana na shows mbili ambazo amezifanya nchini Marekani, na baadaye hivi nitakusogeza ni kiasi cha shingapi, lakini tukumbuke kabisa kwamba Harmonize ameshafanya tayari show mbili, ambapo show ya kwanza alifanya siku ya tarehe 4 na alifanya Ohio. Ni moja kati ya show ambazo hazikujaza watu wengi, lakini baadaye sababu zilikuja zikatolewa. Lakini show ya pili ni ile show ambayo alikuja kuifanya Houston, Texas, na alifanya siku ya tarehe 5, na tunamtegemea siku ya tarehe 18 ataenda kufanya show Phoenix. Kikubwa ambacho inabidi nikusogeze nacho ni the way ambavyo Harmonize anazidi kuspend hela mpaka watu wengi wanajiuliza kwamba ameweza kupata wapi mpunga mrefu Harmonize kuenda kuspendi nchini Marekani. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vina happen juu ya maisha ya Harmonize this time around na kusogeza navyo, lakini kikubwa usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Ukiona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, hiyo itakwambia kwamba bado hujasubscribe, na ili uwe unapata zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata, utayabonyeza, na ukishayabonyeza itatokea alama ya kengele na yenyewe utaibonyeza, na hiyo itakupa uhakika wa ukipata zile infotainment zote kali ambazo tutakuwa tukizi unlock hapa hapa Elly Media. E bana, kabla tujaenda mbali, ifahamike kwamba Harmonize ni hitmaker wa ngoma ya Teacher. E bana, Teacher ni ya mapiano fulani hivi ambayo imeleta mapinduzi ya mapiano hapa Bongo. Last time nilikusogeza na mtu ambaye ameleta mapiano, ndo mtu ambaye amewaletea wasanii balaa, si mwingine mtu mzima Marioo. Sasa Marioo ndo mtu ambaye alileta mapiano Bongo, nilikusogeza nayo hiyo story jana, lakini hiyo sio story. Sasa ngoma ya Teacher ya mtu mzima Harmonize tayari imemaliza wiki moja katika mtandao wa YouTube, lakini imetazamwa na jumla ya watazamaji zaidi ya 3,500,000, huku ikiwa imepata zaidi ya likes 56,000 na dislike 3,600. Lakini ikumbukwe pia kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers 2,700,000, lakini pia imepata zaidi ya comments 9,100 kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize, kitu ambacho si kidogo pia. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana katika mitandao ya kijamii ni kile kiwango ambacho kimewekwa wazi ambacho Harmonize analipisha kwenye show moja. Sasa in case you don't know, tayari imeshawekwa wazi kwamba Harmonize anauza tiketi shingapi na ameweza kujipatia mpunga shingapi kutokana na zile shows ambazo amekuwa akizifanya nchini Marekani. Kwa taarifa ambayo imetolewa na mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena ya Clouds au maarufu kama msemaji wa maisha ya watu DC wa Instagram, na si mwingine ni mtu mzima Mwijaku, ameibuka kumtetea mwanamuziki Harmonize kwa kudai kuwa show ya kwanza ambayo aliifanya kule Ohio nchini Marekani ambayo alifanya tarehe 4 Septemba 2021 kwamba tiketi ziliuzwa kwa dola 15,000, yani tiketi moja iliuzwa kwa dola 15,000. Sasa ukichukua huu mpunga ukaweza kuuzidisha mara 2300 kibongobongo, tunafahamu the way ambavyo dola moja imekuwa ina thamani ya shilingi 2300. Huu mpunga ukiujumlisha utaona kwamba unaleta zaidi ya milioni 34,785. Yani mtu mmoja alitakiwa kulipa milioni 34,785 ili aweze kupata access ya kuweza kuingia katika show ya mtu mzima Harmonize, Harmoninga, Jeshi Tembo, na aweze kufaidi ule uonda, aweze kufaidi mangoma makali. Tunazungumzia ngoma kama Magdakiwe, tunazungumzia ngoma kama Teacher, ngoma kama Attitude na mangoma kibao ambayo Harmonize amekuwa akiachia hivi karibuni ambayo yanahesabika kama mangoma fulani hivi ya kwenda. Sasa kupitia katika kipindi cha Leo Tena, mtu mzima Mwijaku amesema kuwa watu walikuwa wachache kwa sababu kiingilio kilikuwa ni kikubwa, dola 15,000 ambazo kibongobongo ni zaidi ya milioni 30, na kuongeza kuwa waliweka kiingilio kikubwa ili kupunguza watu wengi kuhudhuria kwenye show hiyo kutokana na masharti yaliyowekwa na mji huo ili kupunguza mikusanyiko ambayo inaweza kusababisha maambukizi ya hivi virusi vilivyopo this time around nchini Marekani. Kwa hiyo kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize kwa nchini Marekani analipisha hela ambayo si chini ya milioni 34,785 kwa mtu mmoja, kitu ambacho si kidogo. Kwa hiyo imefika wakati ambao wasanii wetu wanaenda nje ya nchi kuweza na kufanya shows tofauti tofauti, kupata endorsement deals tofauti tofauti, lakini kuweza kutengeneza mpunga mrefu ambao unakuja kuwafanya wasanii waweze kubang bang kinoma noma. Mfano last time tumemwona Harmonize akitumia dola nyingi sana kuweza kununua chain za thamani, kuweza kununua pete za thamani, kuweza kununua vitu vingi vingi vya thamani ambavyo amekuwa akionekana navyo nchini Marekani. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba mtazamaji wangu na maoni yako, utanidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini pia kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza na ukishayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile infotainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata hapa hapa Elly Media utakuwa ukizipata. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba yule mtu ambaye alimtoa mtu mzima Harmonize ya Monenga Jeshi na si mwingine ni mtu mzima Diamond Platnumz aka Sio Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul, wengine pia wanapenda kumuita Nasibu Nyange. Tunafahamu last time ngoma yake ya mwisho kuiachia Diamond Platnumz aka Sio Chibudi Chibudenga ilikuwa ni ngoma ambayo inafahamika kama Naanzaje. Sasa Naanzaje mpaka nazama mitamboni, watu zaidi ya milioni 2,700,000 walikuwa wameitazama huku ikiwa imemaliza siku 4 katika mtandao huo, lakini imekaa namba 1 on trending, imepata likes zaidi ya 98,000, imepata dislike zaidi ya 3,800, huku imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz aka Soze Chibudi Chibudenga ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 5,600,000, kitu ambacho si kidogo kabisa, na imepata zaidi ya comment 15,000. Tunafahamu bana, mtu mzima Harmonize alivyo move kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na kuelekea nchini Marekani, hakwenda peke yake, lakini alimbeba mtu mzima Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kama Ibra kwa jina ambalo anatafutia ugali, moja kati ya vijana ambao wamezaliwa mwaka 1998. Sasa Ibrahim na Mpunga au Ibra, ngoma yake ya mwisho ambayo alituacha nayo wa Bongo ni ngoma ambayo inafahamika kama Jipinde. Jipinde ni moja kati ya ngoma ambazo zimemaliza wiki 3 katika mtandao wa YouTube, lakini watu zaidi ya milioni 2,900,000 wameweza kutazama ngoma hiyo. Imepata zaidi ya likes 48,000 na dislike 2200, huku imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ibra ambayo ina zaidi ya subscribers 389,000 this time around, na ngoma hiyo imepata zaidi ya comments 9,800. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo wasanii wetu wamekuwa wakipata viewers nyingi katika mtandao wa YouTube. Sasa nategemea na maoni yako, utanidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Ukiona maandishi bado ni mekundu utayabonyeza, na ukiyabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka colorless, na itakwambia kwamba tayari na sisi na zile infotainment zote kali utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Ebana, na sign out.